Sema tena Jaivah, Jaivah.
Ngithi Jaivah, Jaivah.
Mi zamani nilikuwa najua wewe South Africa bana.
No, I'm not. I am Tanzanian.
You good?
I'm good. Mimi ni bongo kabisa.
You good kabisa.
I'm good.
Watu wanasema Jaivah Marioo kaja kumsogeza kwenye upepo wa vijana. Ujue Jaivah kitambo sana, lakini sasa hivi kaja kuwaingia vijana sana.
Yeah.
Ni kweli unaifeel hiyo kitu?
Yeah. Kwenye part, yeah, ni lazima u acknowledge kitu ambacho mtu ameweza kukupatia. And Marioo has been a very big support kwenye mziki wangu na actually yeye ameweza pia kufanikisha kunileta tena kwa hao vijana kama unavyosema. Yep.
Nakumbuka moja kati ya ngoma yangu kali kabisa ambayo umewahi kushiriki ni Lock Me Down ya Darasa kwenye ile Slave Become a King, right?
Yeah. Ya Darasa. Yeah. Kwenye album yake. Yeah.
Ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo hazikupata airtime kubwa sana lakini ni ngoma kali.
Yeah. Yes.
Nataka uniambie wewe ngoma gani kali ya kwako ambayo unahisi kabisa hii ilikuwa ni ya kwenda ila hawajanifanyia haki kabisa.
Cha kwanza silalamiki kwa sababu kila kitu ni time. Ya, lakini nahisi ngoma zangu zote zilizopita, the EP na kila kitu zilikuwa ni ngoma kali sana, and actually right now wanazirudia.
Okay.
I'm getting a lot of calls sasa hivi kwamba oh yeah, ngoma fulani ilikuwa noma sana na nini, and I see the numbers are climbing, kwa hiyo sio mbaya, no complaints.
Unakiri wazi kabisa kwamba sasa hivi watu wameanza kurudi kwenye project zako baada ya kurudishwa sasa na Marioo.
Yeah, of course, of course. Actually baada ya Supu kufanya vizuri, lakini Yesa kufanya vizuri, lakini Pita Kule kufanya vizuri, Ndembe Ndembe kufanya vizuri.
Yaani nataka uitaje hiyo ngoma.
Umeona eh? Imefikia wakati kwamba sasa watu wanaanza kufukua na makaburi. Mara nyingi mtu anapokuwa ghafla kwenye spotlight, watu wanataka kujua maisha yake ya nyuma yalikuwaje.
Okay.
Yeah.
Lakini pia imenifanya nitake kujua Jaivah yeye tangu mwanzo ni nani ambaye alikuwa anasimamia hizi hustling zake kwa maana ya nini?
Management?
Ya management exactly.
Yeah.
Kwa maana ya naona kama mko kifamilia zaidi, kuna ile kudondoka kabisa mikataba kwamba bae sawa, wewe utakuwa producer wangu, una kipande chako hiki hapa kwenye kazi zangu, au ni ile family kwa sababu wewe ni mdogo wangu, you know, big brother is always big brother.
Yeah. Yeah, no, actually mikataba na vitu vingine is very important kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nimekuwa nikimwasa au kumwelezea Aba zaidi ya mara moja. Whenever he works with anyone, labda or works on anything, mikataba kama inapaswa kuwepo iwepo, lakini sisi since we are family, sidhani kama tushawahi kugombania pesa.
Yeah.
Na unajua katika hizi kazi zetu pesa zinaingia na kutoka kila wakati, hatujawahi wala yeye na Marioo na nini, kwa sababu sisi wote wala Chino, sisi wote ni familia ya muda mrefu sana. Kwa hiyo sometimes sisi hatulipani, ila tunawekana sawa kwenye maisha kifedha. Hatulipani ila tunawekana sawa kimaisha kifedha.
Okay.
Kwa sometimes inaweza katokea kitu Marioo asinilipe, mimi nikawa na shida akanisaidia. Mimi nikawa na shida, Marioo nilifanya naye kitu ambacho sikumlipa, akawa na shida fulani, mimi nikamsaidia. Kwa that's how we live. Inapotokea kuna mikataba ya kulipana kiasi fulani huwa inafanyika hivyo, na unajua sasa hivi mambo ni digital kabisa. Kama kuna mkataba wowote unakuwa online, mziki kama umetoka, umelia, umeingiza pesa, kila hela inaingia upande wake bila hata kutufikia sisi.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, kwenye akaunti yangu itaingia pesa, kwa Marioo itaingia pesa. Yes.
I like the way you and Aba you pronounce Marioo. Marioo. Sijui mnamuitaje, I don't know, lakini napenda mnavyompronounce.
Marioo. Yeah.
Niambie, kuna siku uliandika Kajala as your manager.
Manager.
Sasa I don't know, Kajala anasimama kama manager kwako au ni vibe tu la kumuita mtu kumpa vyeo?
Yeah, ni vibe tu la kumpa vyeo na nini, lakini pia si mbaya kama yeye ataweza kusimama kama manager, lakini unajua ana mambo mengi.
Unawish hicho kitu?
Yeah, I wish. Kwa nini? Why not? Kwa sababu kitu ambacho watu pia hawajui, you can have more than one manager.
Ushaongea naye? Yeah.
Unaweza kuwa na manager wanne, watano, 10, depends na ukubwa wako na kazi zako. Kwa hiyo yeye akiweza kupata time yake kabisa, na actually sio mara moja, sio mara mbili, ameweza kutoka hata nje ya nchi na kwenda kunipambania.
Wait, kama unampata sasa hivi Kajala is your manager, unataka kae kwenye kitengo gani?
Ah, mimi nataka akae katika kitengo cha promo bwana. Yani, yeah, of course.
Promo eh? Unahisi anaenda sana town.
Ataenda sana kwenye huo upande. Yani obviously, yes.
Oh yeah. Okay, ushazungumza naye? Achana na hiyo kutoka kukupambania na nini.
Yeah.
Wewe ushazungumza naye like serious, sasa Kajala, kwani tusifanye hiki kitu?
No. We do talk. Yeah, we do talk. Sometimes ananialika kwake, we go tunasikiliza mziki. Sometimes ananialika kwake tu tukasikilize ngoma kabla haijatoka, lakini unakuta labda yeye yuko busy, mimi niko busy, nimeshindwa kufika. Wakati mimi niko sawa sawa, yeye tena yuko busy, umeelewa? Lakini we do talk na ndio maana unaona sometimes project tu imetoka, yeye anaweza kuwa hata mtu wa kwanza ama wa pili Kushiriki, yeah, kufanya hata challenge na nini.
Kufanya challenge.
Yeah.
Okay.
Kwa ni mtu ambaye yupo karibu kabisa.
Kajala sasa hivi status yake ni yupo kwenye mahusiano according to yeye, lakini sisi tunamhesabia kama yuko single kwa sababu hamweki wazi mtu ambaye yuko naye, na ile wewe kumuita manager, and kwenye mahusiano yake yaliyopita alikuwa manager pia, alipewa vyeo hivyo hivyo, sijui ki vibe, sijui mikataba, we don't know.
Yeah. Mtu ambaye yuko naye. Yeah.
Nikatamani kujua labda I don't know what to say, but you know, Jaivah, you know, you and Kajala together, we can't, why?
No, I don't know anything. No, we can't. No, that can't happen. Ah, Kajala, no.
Uwezi kwa sababu Marioo ana date na mtoto wake.
Obviously, yes.
Sasa si ni mama? Come on, Jaivah.
No, obviously. No. I don't think so.
Hiyo ina shida gani kwani?
Oh, it has a lot of problems. Mimi nakuwaje na mama mkwe wa mkwe wa rafiki yangu. Ah, disrespectful.
Come on. No, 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 come and see. Wewe unakuwa na habari zako na mama mkwe, yeye anakuwa na habari zake na binti wa mama mkwe.
Yeah. Oh, kwa hiyo Paula anakuwa mwanangu.
You know.
That's not possible. I don't think that's possible.
Huwa unazungumza na Paula.
Marioo anakuwa mkwe wangu.
You know.
Yeah, no.
That is how it works.
No. I don't know, lakini I don't think that's possible.
Okay, unaweza ukawa na feeling na Kajala ukadeny kwa sababu ya hiyo situation kwamba Marioo ana date na Paula.
Obviously, hata kama ndo ningekuwa na feeling naye.
Eh?
Yes, I would have done that for my friend.
You mean hauna?
For my friend, I would have done that.
You mean sasa hivi hauna hizo feeling? She's beautiful, you know.
I don't. She's beautiful. Yes, I know she's beautiful, but I don't have those feelings.
Oh, maybe nimeliuliza vibaya hili swali.
Yeah.
Relationship status yako ikoje?
Good.
I mean, ikoje? Uko single, una enjoy?
No. I'm not single. I have a wife to be at home with a baby. I have a son. Yeah, I have a son.
Oh, his name?
Yeah. His name is Sean.
Sean. Sio mtoto wa Aba yule ndo Sean?
Yeah. No. Mtoto wa Aba anaitwa Leon, mtoto wangu anaitwa Sean.
Ah, so unaenda kama baba Sean.
Na mimi naenda kama baba Sean.
Ah, okay.
Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Maua kwa mama Sean hapo.
Yeah, Mama Sean naye amekuwa ni mtu ni kati ya watu ambao pia wamepambana kuanzia mimi natoka mpaka leo hii. Kwa sababu tangu niwe naye saizi ni miaka 8. Yes.
You're kidding, right?
No, I'm not kidding.
Really?
Yeah, from college kabisa mpaka leo hii.
Kwenye hii industry?
Yes.
Okay.
Yeah.
Niambie family tree ilivyo hapo kati yako Aba, Kapipo, yani niambie wewe na Aba mkoje, wewe na Kapipo mkoje, yani yeah.
Tuko related how? No, actually Aba ni mdogo wangu wa kuzaliwa, anazaliwa mimi, anafuata yeye.
Baba na mama kote.
Yes, na anafuata mdogo wetu wa mwisho wa kike. Yeah, Sarafina.
Sarafina actually ndo jina lake, I know her.
Yeah, Sarafina. Then Kapipo ni mtoto wa mama yetu mdogo, ni mdogo wa mama yetu yani. Kwa sisi tunamuita mama mdogo. Kwa hiyo Kapipo ni mtoto wa mama yetu mdogo.
Lakini mmekuwa naye hivyo.
Yeah. No, Kapipo actually ni mdogo zaidi, mdogo sana, mdogo sana. Yani we can't say nimekuwa naye, ila nimemuona akiwa anakuwa. Yes.
By the way, unajua kama jina langu ni Sarafina?
Oh really?
That's crazy.
That's my sister right here.
So, niambie, kuna mtu mwingine ambaye mna relate naye kwenye hii game since nimeona kama blood ya muziki iko kwenu?
Yeah. Kwenye industry. Wengine yes, kuna Bahati Mandoa, sidhani kama ushawahi kumsikia.
Ni yule ni manager.
Ni manager, yes, Bahati Mandoa ametokea upande wa mama yangu.
Ah, great.
Yeah. Ni ndugu huyo na wengine wengi ambao wapo, inawezekana labda hata hatujajuana bado, lakini kama Bahati tumejuana recently.
Okay. Ah, okay.
Yeah, kama sisi kumbe ni ndugu.
So kumbe nyinyi ni wa kule na niliu?
Yeah.
Wapi kwa kina Harmonize kule?
Yeah, upande wa mama ni Kilwa. Actually, mamangu ni Matumbi.
Ah. Ah, okay.
Yeah, kwa upande na mimi na Aba mara ya mwisho kuzinguana kufikia kiasi hiko. Ya kwamba bwana sijui ya
Chana na mimi.
maybe miaka miwili mitatu nyuma, lakini yote ilikuwa ni kujenga kitu zaidi. Umeelewa eh? Katika kujenga kitu zaidi kikubwa zaidi, yeah. Lakini sio kwa kugombana tu bila msingi.
Yeah.
No. It wasn't like that.
Okay.
Yeah.
Jaivah, kitu gani kinakukera kwenye hii Bongo Flava?
Ugomvi.
Kama upi unaokukera zaidi?
No, I don't like ugomvi kwa ajili ya clout. Ugomvi tu ili labda watu wanaamini mkigombana ndo mnaenda zaidi na nini, kwa sababu mimi I believe mngekuwa labda mgombani mnaweza kuunganisha nguvu, tungekuwa wakubwa zaidi na ningesema labda tungeweza hata kupambana na Nigeria na watu wengine, kwa sababu tungekuwa na big names nyingi zaidi juu, umeelewa eh?
Yeah.
Imagine right now Marioo aimbe na msanii sijui nani mpya nani aimbe na Konde, Diamond, Kiba na watu wengine wakubwa
Wewe unaitamani kolabo gani ambayo unahisi ikitokea itawashtua watu afu wewe ndio unaitaka hiyo?
ambao ni collab yangu mimi na kila mtu ambaye ana uwezo, sina uchaguzi.
Na sasa kwenye hapo kwenye ugomvi, tubaki hapo kwenye ugomvi. Yaani unahisi kuna watu wanagombana, ukipata kolabo hapo.
Yeah. Oh, okay.
Mimi natamani nione collab ya Diamond na Alikiba, my brother. Napenda nione collab ya Diamond na Harmonize tena. Nataka nione collab ya Harmonize na Alikiba. Nataka nione collab ya Marioo na Diamond na nini.
Kwani, wait, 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 wait.
Kaka Marioo hawana ugomvi. Umeona, lakini hawajawahi kufanya collab.
Jaivah, wait.
Umeona?
Hapo hapo ulikuwa unanipa kitu wewe.
Yes. Yeah, ndo nachosema hiko.
Kwani una ugomvi?
Hawana ugomvi lakini hawajawahi kufanya collab. That's what I'm saying. Natamani kuona hizo collab.
Lakini nasikia ipo hiyo.
Yeah, ipo, zipo kwenye utaratibu na zinaendelea, nyingine zinarekodiwa kwa, lakini bado hazijatoka na natamani kuona zimetoka.
That's great.
Yeah. Kwa natamani, kuna vitu vingi natamani kuviona actually, na naamini vitajenga sana industry yetu.
Come and see. My name is Sarafina. Same name as your young sis, and I like your glasses.
Yeah. Yeah.
What's your take? Thank you for your time.